Aye,
Ni kuzitwenda, ni kuzitwenda.
hakuna kulala leo baba.
Ehe. Ala, Mafwoko, umesikia hiyo?
Waga nakusikia, nakusikia nikiwa chini ya kitanda.
Hauko juu ya kiti?
Ah, nilikuwa niko tu chini ya kitanda, yani nilikuwa nakuelezea tu mambo mbili tatu hivi.
Uko sure? Eh.
Niko nataka kuanza kukemba, nataka kuanza kukemba.
Unataka kukemba? Na unajua ufai uanze hizi vitisho, usianze mapema mapema hizi vitisho wewe.
Sasa mimi ndio nakuambia manze, nataka kukemba, nimepata kamzu, nimepata kamzu.
Mm? Oh. All right, all right, all right. Watunguyas, watu wetu yani eh? Hapa ni The Masheti's Live. Leo tumeamua kupiga live show. So tuko hapa na Mr. Mafwoko. Kuna wengi mmekuwa mkitaka Mafwoko mumuone jinsi alivyo. Leo ako live show manze. Live show Mafwoko. Hebu salamia watu uambie majina yako kwanza yote kabisa.
Yes sir.
Wanajua tu Mafwoko.
Ayeya manze, mkiniona hapo kwa majina naitwa Mafwoko. Mafwoko tu mmoja tu, kakichana kafupi.
Kuna ile jina ingine unasemanga sijui wewe ni nani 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 kutoka huko mpaka huko juu.
Ah, ochole makanyaka sheni chasiana kavichinji kuruli vandu pakevuluka. Ah, Mafwoko eh?
Hey, stop. Hiyo jina ni mrefu.
Ah, si hiyo ndio yangu
Hiyo ni yako ama ni yote umechukua mpaka na ya huko?
hiyo jina ni yangu, na hata sikuwa nimeweka ile ingine virembwe na virembekweze mpaka na vitu zote.
Uko sure hujaweka mpaka ya Petronila?
Ah, niko na majina mingi, hata wewe mwenyewe unaona.
Eshu. Huyu sasa ndio original Mafwoko mwenyewe, papa mwenyewe, ule msee mwenye anaishingi kwa ghorofa juu.
Ndio hiyo
Anasema anaishi wapi?
majuu na kina ikaa hapo Sodom kwa korofa juu.
Ehe. Kama umewahi tazama Sodom Vimbwanga na vinginevyo, huu msee ndio huyo sasa, ndio ule msee wa maneno kabisa eh?
Ndio huyo baba.
Leo tumepiga live show although hatuko na one of our team, but tukiwa hivi bado tuko full team na tuko mahala hapa ni kwa ajili ya kukuburudisha na kukuambia kwamba ni lazima pia tuendelee kukeep
Distance manzee, na uvae nini varangua, na ukivaa varangua sanitize, hata unaweza oka hata na sanitizer.
kwa sababu
Oh, sanitize mkono, sio uoke nayo manze.
ehe, ehe,
Na tuko hapa kukujulisha manzee, COVID iko na ni kitu yenye iko na ukweli, sio kitu ya uongo manzee, waambie
ehe, ehe, ehe. Manze jo, ninajua wengi mnasafiri naenda kule manyumbani wapi na wapi mbalimbali, but please keep social distance because this COVID-19 ni kitu ambayo iko. So usitake kuona mwenzako akikufa ndio uone kwamba ni ukweli. Hapana, kaa umbali, make sure kwamba watu ambao unatembea nao unajua mahali umetoka, umbali wao, na pia ukifika nyumbani avoid what? Avoid what?
shaking hand my friend,
Si ile handshaking ya Uhunye na Uhuru wa Kenyatta, si ile ya Uhuru Uhunye wa Kenyatta.
ndio hiyo, ndio hiyo, sio ndio ile. Na kitu nataka kuwashow manzee, watu wangu, mkitoka hapa mkienda hoja manzee, kuku nunua kwa barabara, usiende nyumbani uanze kuitisha.
Ehe, washo. Ehe, ehe. Weka tu huko, weka tu huko. Ehe, ehe.
Mkifika huko nyumbani mambo na kisungu, oh, nini nini nini. Nyumbani mkumbuke kitu ya kwanza, hakuna shawa.
Kabisa.
Kitu ya pili, kuku, uende ununue kuku yako kwa barabara, ndio unini eh?
Ngoja ngoja.
Eh.
Anunue kuku na ameenda kwao.
Si ndio hiyo? Mtu anaenda nyumbani na sukari kilo 2, anataka mahindi gunia 2.
Ehe. Mhm.
Hiyo mchezo watu wa Kakamega tumefanya nini?
Mhm. Tumekataa.
Tumekataa.
Unanunuaje sukari kilo 2 unataka kuja na mahindi gunia mzima?
Ndio hiyo sasa, mimi nimekataa kama chairman wao.
Ochole Makanyaga mwenyewe.
Ochole makanya shenja siana kabichinyi hururi bana pakevuluka, nimekataa hiyo mambo kabisa, na nimekataa hiyo, ni tabia mbaya.
Eh. Eh, hiyo ni tabia mbaya hiyo. Unawezaje enda nyumbani unaanza kusema ati unataka shawa? Shawa inapatikana wapi nyumbani? Wewe ukiwa mtoto mdogo ulikuwa unaona shawa wapi? Right on the way.
Yeah,
Tunataka tupigie mashabiki pia wapate kusema na sisi ama namna gani?
ndio hiyo
Wacha tupigie mashabiki moja mbili hapa waongee na sisi moja mbili, tuone maneno inaenda namna gani. Na pia
manze, wakembe na mimi kabisa hapa.
ukiendelea wapatie ujumbe, wapatie ujumbe.
So mnasikia, mkienda nyumbani, kitu ya kwanza my friend, keep distance. Ukiingia kwa mat sanitize, na ukifika nyumbani, oh mambo na kisungu, oh nini nini nini, hiyo tumekataa. Manze, ongea lugha ya nyumbani, hata tuko na Wamikuru huko, ongea tu Kiluya, Kiswahili, lakini Kisungu hiyo wachana nayo. Mimi na washow mkienda nyumbani, oh mahindi gunia 2 unataka kubeba ukuje naye hapa Nairobi, na wewe umeenda na sukari kilo 1, hiyo mambo nimefanya nini? Nimekataa. Mkiwa hapo hivyo mkiniona, Hata mimi niko na uchungu sana, watu tunalima. Manze waambie.
Yes, all right. Now tunaingia pale, tunataka tuongee na our super sponsor who goes by the name Gilbert Kidula. Papa Gilbert, how are you?
I'm good.
Yes, we are here with the full team and tuko hapa ni kwa ajili ya kuburudisha na pamoja na kueleza Wakenya jinsi wanavyosafiri kwa ajili ya hii mambo ambayo iko COVID-19 nini nini. Sijui unaweza waeleza namna gani?
Asante sana. The
Yes.
And what I just want to say, thank you for this holiday,
Mm-hmm.
I want to say them celebrate your holiday.
Yes.
And you know that COVID is real.
Yes.
They protect themselves, they wear masks, they sanitize,
Yes.
Yes.
wash their hands.
Yes.
And even when they travel, they make sure that they keep God first.
Wow.
Let us pray and serve their faith in God.
Yes.
And I want to believe that the Lord will have the God.
Wow.
Let's pray for each and every one of them and let them know that they are covered by the blood of Jesus Christ. And there is nothing that is better upon them, and there is no way to their life or the life of life.
Yeah. Yes.
I want to wish everyone a Merry Christmas and a Happy, Happy New Year.
Yes.
And to the Masheti's, I want to say that you guys, you are wow.
Wow.
Keep on doing what you're doing.
Yes.
The Lord is going to bless the work of your hands.
Wow. Amen.
Whatever you're doing is so good. You are blessing us, you are blessing people. I've seen people testifying and you are doing something very good.
Wow. Wow.
I want to just encourage and tell you that you are going places.
Wow.
You are going places. So hi everyone in the Masheti's, I love you. Mwah.
Thank you. Thank you, Papa.
Thank you very much, sir.
Here we have Mr. Mafuoko. Can you talk with Mafuoko? 1, 2, 3.
Yeah.
Where is Mafoko?
Yes, sir.
Yes,
Unanipata hapa baba?
You are not you are not, you are bodyguard you is, are you a con man?
Yeah?
Why did you run away with a bag of money? Or
No.
He was physically in love.
And you stop crying. You should look for a wife so that you get. I don't say that the teacher took away your wife. Eh?
Yes.
Yeah.
You are not working hard and you are thinking that you went to Dubai and you are not going to Dubai. So can you do something and get a wife?
Yes, he's trying to say that you have to do something so that you can get your wife back. You know, it's out of the movie that we are talking about. You remember the movie of The Bodyguard that we did some weeks back?
Yeah. Yeah.
That's the movie is talking about. So you are about to run with the bag of money, but you are just looking, staring at the lady.
Oh.
You remember that?
Yeah, I remember that.
Yeah. Why don't you run with the bag of money?
Yeah. Unaweza nipatia muda kidogo, nitafikiri alafu nitakuambia.
Nikuache utafikiri.
Yeah, kidogo tu alafu ndarudi kwako baba.
Hey, Mafoko, lakini unanibambanya sana. Hiyo machozi unalianga unatoanga wapi?
Mimi ni ule mzee baba.
Eh?
Mimi ni ule mzee mbaya kabisa.
Nimeona wenyewe ni ule mzee.
Kazi ya pilipili.
Yeah.
By the way, those tears is for real.
Those tears is for real, si kitunguu wala pilipili. Huyu msee akiamua kucheza yenyewe anacheza kiyeye.
Eh?
Anacheza kiyeye reality.
Yeah, anasema kiele tu.
Si unaona anataka kushika mbuzi ya wenyewe. Yeye hata ajui mwenyewe ameshapiga bei, yeye anataka kuenda kuuza.
Mapoko kako sawa bana, nimecheka mpaka ikabidi nisafishe nguo.
Eh? Kumbe unanikemba
You are so good, you are so good, Mapoko. I love you.
kabisa.
Kaa poa kabisa.
Sawa sawa.
Endelee. Continue doing what you are doing. It's so encouraging to people.
Wow.
Haya.
So thank you, our super sponsor who goes by the name Gilbert Kidula. We thank you for your time and we love your encouragement always. Pia huwa anatu encourage kabisa na pia anatuombea sana kwa wingi. So wacha Mungu pia akuwe pamoja na wewe papa.
Amen, amen, amen.
So utakuwa na usiku mwema kwa sababu tuko na laini ya watu pia. Tulianza na wewe ukatufungulia, so tunaomba pia kwa wakati mwingine tutarudi back on you. Thank you.
Amen. God bless you.
Bless you too. Amen. Wow, Mafuoko.
Yes, sir.
Mafuoko.
Yeah.
Mafuoko. Who is that trying to call you? I can see your phone is ringing. Is there any M-Pesa?
No, this is not M-Pesa.
Is M-Pesa? Unajua Mafuoko wewe unakuanga mchoyo.
Hapana, si unajua saa hii ni usiku mpaka wananisikia ama?
Unaona hii Akina nani? Kamera inakusikia usiseme.
Yeah.
Sasa tunataka tutafute mtu mmoja.
Yeah.
Tunataka tufanye nini?
Mkembe mkembe haraka haraka umlete hapo hivyo.
Ngoja. Unakuanga na namba ya Smart Joker? Ule mwenye anasemanga sasa, uko na namba yake?
Namba yake nakuanga nayo, lakini iko kwa kale kasimu ka remote. So sijui.
Kale kasimu ka remote ni kama haka.
Hapana, ile ingine.
Oh.
Unaweza nisaidia mimi hapa hakuna, lakini angalia kwa ile ingine kubwa.
Oh, ile kubwa, ile kubwa, ile kubwa imeenda. Unajua sisi tu people, we are not traveling because tumesota kusota. Ni twaharite muno. Maraigwa. Tumesota kusota. So hapa tunataka tuingie in the line again. In the line again tutafute Papa Ronald Shicheti. Do you know him?
Ule namjua, mtafute, mtafute, mlete hapa kwa laini, nataka kumuongea na yeye.
Si unajua mnatoshananga na yeye.
Oh, ule jamaa anafanga vitenge.
Ule sasa ule msee.
Mlete, mlete hapa kwa laini.
Anavaanga kimaleso maleso hivi.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Kisomalia Somalia hivi.
Ah,
Ni ki Nigeria Nigeria.
Hiyo ni Nigeria baba, hiyo si Somalia.
Lakini huwa anarudingi tena kimombasa Mombasa.
Ndio hiyo.
Haya, wacha tumtafute.
Unajua hata huyo jamaa eleweki, ako wapi, ako huko, ako huko. Sasa anashindwa hata ako wapi.
Ajijui.
Ajijui.
Ama ni sisi hatumjui.
But mulete tu.
Eh?
Mulete hapa kwa laini.
Anaitwa Papa Ronald mwenyewe aingie kwa laini. Tunataka tusikie anasema namna gani. Pia na yeye amekuwa sponsored of the Masheti's, amekuwa sponsored of the Masheti's kwa muda mrefu. Ninasikia hawa jamaa akiniambia kwamba ako busy lakini atapatikana. So we want to thank our fans because you have been there for us. You have been supporting us just by viewing our comedies, by watching on it on YouTube. That's why we have created this, how do I call it? How do I call it, Papa? How do I call it?
This
Yes.
comedian, somebody who is saying my comedian, I want to thank you to say God bless you.
Yes. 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 Yeah. Wow.
In English.
In Swahili, we say
In Kiswahili asante. Oh,
Mungu.
Muno sana.
Hiyo ni Kiluhya.
Oh, wanasema aje kwa Kiswahili?
Yes. Kilunje wanasemanga uriomo na.
Oh, asante.
Yes. Oh, all right. Tunajaribu tena kuendelea kumtafuta huyu Papa Ronald. Sijui ni kama anakula najua nilisikia ameletewa kuku.
Ingokho ya kutoka Kisii ama Kakamega?
Ile ya Kakamega, ile ya Kisii imekula miwa haiwezi kuwa tamu.
Oh, ile imekula mamonyo.
Imekula kila kitu. Imekula mamonyo.
Unajua mamonyo?
Ndio, mimi nitakosaje kujua mamonyo?
Ni sawa tu, lakini wacha tu tuone, lakini sioni.
Hata amepiga mwenyewe. Welcome back. Welcome back, welcome back Mr. Ronald.
Oh, you are trying to flash back. This guy, yani anakula kuku mpaka ana flash simu.
Ni kama alinunua mafuta.
Wacha kwanza nimtolee kofia. Amenunua mafuta?
I think ilikuwa 20 liter.
Mafuta ya?
Pika hiyo kuku.
Wow. Si hiyo kuku itatokomea.
Kuku ya Kisii huwezi pika na mafuta ya 20.
Hiyo kuku itazama ndani ya mafuta.
Si ndio hiyo? Anataka kula paka na makucha yenyewe.
Yes.
Hey, yes, Papa Ronald.
Here I am.
Yeah, you are talking with the Masheti's team.
Okay, thank you.
Now we are all live on camera. And we have decided to call our fans who have been there supporting us very much as the way you are doing, Papa. And here I managed to meet Mr. Mafuoko, and we are with him live, live. So, one first thing before I let you speak with Mr. Mafuoko, please, could you tell our fans something, because we are just going to post this video on YouTube by tomorrow.
By tomorrow.
Yes, so we need our fans to hear your voice.
Thank you.
Wow.
The thing that I can tell them is,
Yes.
first I have to thank you.
Wow.
Yes.
And your team.
Yes.
Yeah.
The next thing is I have to, well, I want to tell the fans and the ones that who are going to watch and the ones who are watching it.
Yes. Yes.
To subscribe.
Wow.
And continue watching it.
Yes.
So that we can support. You know, when I support you,
Yes.
Yeah.
I support myself because you as my brother.
Wow.
There is a something, there is a somewhere that you can take me through that thing.
Wow, wow.
Yes.
Wow. Can you do that calling vikelekele? You can do shikelekele. Wow. Mafuoko is trying to confuse me. This is not original shikelekele.
I know Mafuoko knows how to cry.
Oh.
Yeah.
Not vikelekele.
So he wanted to hear something which will make him cry.
No.
No, by bad luck, today we don't have that pilipili.
Oh.
Wow, please, could you speak with him 1 to 2 minutes, please?
Okay.
Jambo.
Jambo.
Unaniona kweli?
Ninakuona.
Songa kwa kamera, umeniona?
Nimekuona, nimekuona.
Unaona vile nakaa?
Ndio hiyo sasa.
Mtu yangu nahuzunika sana, lakini kwa majina yangu naitwa Ochole Makanyaka Sheni ya Siana Kabichinjo Oro Libanda pake Buruka.
Hey.
Eh? Umestuka?
Nimestuka kidogo lakini ni vizuri.
Hapana, hiyo ni majina yangu ingine, lakini hata ile ingine sikuwa nimekuambia, lakini tukionana face to face, mundu kwa mundu, naweza jaribu kukuambia tu, lakini nimeona tu nikuambie hiyo ni majina tatu tu. Bila wewe, si wewe uko na majina ngapi?
Niko na mingi.
Mingi? Huwezi nishinda. Sasa nilikuwa nataka kuambia, Nimefurahia kuongea na wewe.
Niambie.
Tuko hapa leo, Tuko hapa leo live.
Nimefurahia sana.
Unione, Uone vitu zangu papa, na usubscribe, na uchukue ushare upatie mwingine na mwingine na mwingine na mwingine mpaka upatie mpaka na nyanya na nyanya na nyanya yako.
Ndio. Ndio hiyo sasa.
Wakiniona alafu wanikembe, sisi tutakuwa
pamoja.
Kabisa. Rudi kwa Masheti.
Haya, kabisa kabisa, mzito, tumefurahia.
Na nami nimefurahi kabisa.
Very soon tunataka, tunaomba sana, kando na kukua, kando na hizo vitu zingine, pia we still need your prayer. A support of prayer bado inatuinua pia.
Yeah, once we put God first, everything will be okay.
Yeah. Wow. So hiyo tunahitaji sana, so that we need siku ingine pia tualike mafans tukiwa na vitu vizuri, vyombo ambavyo tunazohitaji vizuri, tunakualika, unakuja ndani ya studio, unaonekana live.
God willing, siku itafika.
Hapo sawa. Usiku unapokuwa mwanana, sisi tutakuwa na bugudha kweli?
Hapana.
As the Masheti's, we always say that we value your support a lot. Bye bye.
Thank you and God bless.
Amen.
Kabisa.
Wow.
Yeah.
That is Shabik.
You know the first guy we are talking with was our sponsor. Don't joke with sponsor. Do you know what is sponsor? It is only ladies who can speak about sponsors. You know, when COVID-19 hit Kenya, the only people who know the problem that they got, it is only ladies, those slay queens, those who know how to eat those chicken. Do you know that chicken which is going round round in the glass?
Eh.
Inaitwanga kuku namna gani?
Huku bila manyoa.
Alafu inazunguka ndani ya glass.
Soma, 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 soma.
Inapiga
Inaweza piga soma kutoka asubuhi.
Ati inasoma?
Eh?
Inasoma?
Hapana. Soma. Oh, sio soma. Pi, pi. Mpaka asubuhi, mpaka kesho. Lakini by the way hiyo kuku ukikula unasikianga yani una yeah?
Hmm?
Unasikianga uko hivi. Sasa nashindwa hata na hiyo kuku.
Oh, kumbe unajua kuna siku ingine ulikuja.
Eh.
Hiyo siku ulikuwa unaendanga tu hivi hivi. Kumbe ndio ulikuwa umekula hiyo kuku.
Hapana. Slay Queen ndiye alileta hiyo kuku nikakula. Na yeye alikuwa amepaiwa. Na yeye hakuwa amepaiwa, yeye alipatiwa. So hiyo kuku mimi kukula, my friend, hata hakukua mimi.
Na ndio maana nilikuuliza Mafuako, niambie umekula nini?
Eh.
Ukaniambia hapana, hapana.
Makuaka, Makuaka na wewe unanichunguza sana mpaka ndani wewe.
Unajua wewe ninakujua.